Tafuta njia, meka pass kwa Jusa. Jusa, haya Musa, Musa bado pale pale, imewekwa pasi ile pale nzuri kabisa, unasema kama mpira pale Musa Hassan Salum ulimkuta walinzi wa timu ya Malindi kabaki tu anashangaa shangaa, akampindua mlinda mlango akauweka tena, ikiwa kazi nyepesi kabisa kwa Saidi Hamisi Matola hapa na hapa, na mapema lango linakunjuka. Angalia mpango ule pale, ilipigwa pasi kama biriani tu amemekewa Musa.
Mlandege wanapata goli la kuongoza lilifungwa na mchezaji Said Hamis Matola ambaye amevaa jezi namba 36.
Haya, akampindua mlinda mlango akala nyasi vizuri kabisa Matola hapa na hapa, mpira ule pale ametikisa wavu 1-0. Aimar anasema ni foul, kadi ya njano kwake Juma Baluna. Baluna Nile mlango anatoa maelekezo mawili matatu. Haya, Jusa, haya bado mpira ule pale, Musa, imewekwa cross juu, hakuna mtu. Jusa alipiga shuti la mbali. Jamali imetoa pasi ya upendo, ingizwa cross juu, mlinda mlango cheza ile pale kwenye kimia, mtaalamu wake wa kudive, diving header safi. Mlinda mlango alikunjua mbavu, la haula, bao la pili. Angalia mpira ule pale, Musa yeye ndo ambaye aliupika, umekubali kupikika, uliondoshwa ule, lakini ilikuwa ni kama vile yametemwa tu maji mepesi. Tazama wino ulivyochorwa, diving header safi kwa Aimar Hafidh Abubakar, kama anapiga kwacho. Matola, Matola na mpira, memwekea Musa, Musa, haya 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 haya, Musa Hassan Salum alilitafuta lango na sasa amefanikiwa, amelitungua. Mlinda mlango Benedict Haule leo amekuwa na kazi nzito. Tazama Matola aliweka pasi halwa ile, kipande kitamu kwa Musa Hassan Salum. Haya,